Bana, lengo letu sisi Ushuani Media ni kukuletea habari zote ambazo zina trend ndani ya mkoa na ndani ya wilaya, ndani ya kijiji na kila sehemu ambapo Ushuani Media inafika, usio bana. Sasa nakuletea mpya ni baada ya stori nyingi sana kutapakaa mtaani na kuonesha kwamba kuna namna ambapo burudani zinakuja kubwa sana ndani ya mkoa wa Rukwa, hasa katika wilaya ya Sumbawanga. Hii Ushuani Media nikaona nisikae kimya, lazima tutafute namna gani vipi tutalijua kiundani zaidi hili. Hii ni baada ya stori nyingi sana kutapakaa mtaani na kuonesha kwamba Rose Muhando pamoja na wasanii wengi wa Injili watakuwepo katika burudani hizo ambazo zitafanyika hapa Sumbawanga. Sasa hizo zilikuwa ni stori za kunyapia nyapia, ili likanifanya ni watafute wahusika wa hii burudani ambayo inaandaliwa ndani ya mkoa wa Rukwa, hasa katika wilaya ya Sumbawanga, na wao wanafahamika kama SOS Adventure ambao wameandaa burudani na kongamano kubwa kabisa ambalo litafanyika katika viwanja vya Nelson Mandela katika wilaya ya Sumbawanga, ambapo burudani kubwa zitakuwepo pale. Lakini mbali na burudani pia michezo itafanyika ambayo itaanza tarehe 23, nazungumzia siku ya Alhamisi mpaka tarehe 25. Lakini pia itakapofika siku ya tarehe 5 na tarehe 9 ndipo ambapo tutakuwa na kongamano kubwa kabisa ndani ya viwanja vya Nelson Mandela, ambapo tutakuwepo na mwinjilisti Johannes Amritiza ambaye atakuwepo pale. Kwa hiyo wagonjwa wenye matatizo mbalimbali wataombewa na wataponywa katika viwanja vya Nelson Mandela. Sasa yote yataambatana na burudani kutoka kwa wasanii tofauti tofauti kutoka Tanzania, akiwemo Rose Muhando, lakini bila kumsahau atakuwemo Boazi Danken pale uwanjani, atakuwa anaburudisha na wengine wengi ambao utawasikia hapo baadaye atakavyokuwa anataja mmoja kati ya waandaaji wa kongamano hilo. Sasa nataka usikie kidogo nilivyopiga story na mmoja kati ya waandaaji, lakini pia washiriki ambao watacheza mchezo wa siku ya tarehe 23. Sikia kidogo hapo.
Majina yangu nafahamika kama Mchungaji Ezekiel Kisumo Mkamba, lakini katika maandalizi ya shughuli hizi mimi ni Chief of Staff. Jina hilo lina tafsiri nyingi. Wengine wanaweza kusema mkuu wa wafanyakazi, wengine wananiita mkuu wa majeshi, kusimamia majeshi yote. Kama unavyoona haya ni majeshi ambayo tunayapanga, hatimaye tutimize kile ambacho tumekusudia katika ile tamasha letu la mavuno katika mji wa Sumbawanga.
Ndio.
Na nikujuze tu, haya yote unayaona haya ni maandalizi ya shughuli kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika mji wa Sumbawanga. Haijawahi tokea. Tarehe 5 hadi tarehe 9 tutaanza tamasha letu pale. Kwa hiyo Sumbawanga na viunga vyake vyote vinaalikwa kuwepo pale. Sisi ni SOS Adventure, ndio tunasimamia shughuli zote. Hii ni huduma kubwa sana ambayo imekuja kufanya shughuli ya kueneza Injili. Tunazitafuta roho zilizopotea, na katika roho hizo zilizopotea wengine ni vijana, wengine ni watu wazima, wengine ni wazee, wengine ndio hawa ambao tutavaa hizi jezi hizi kupambana pale uwanjani. Wote hawa SOS imewakumbuka, na utatuona kwa mtaani tunapita na shughuli mbalimbali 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 mbalimbali, lakini lengo kubwa tucheze mpira, mpira udunde, watu wafungwe, wafungane, roho iliyopotea sisi ndio tunaitafuta.
Wilson Chazi Mwakibete, katibu wa bodaboda mkoa. Alafu na mkoa, alafu na ni team coach.
Katibu wa bodaboda
Alafu na mimi nitakuwepo uwanjani namba 9 hiyo. Umenielewa vizuri mpaka hapo eh? Alafu mimi sio mshindi wa kwanza, sio mshindi wa pili, ni mshindi wa kwanza.
Wewe wa kwanza.
Tunaanza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wataonekana.
Mtakatifu.
Umenielewa? Alafu Mungu ni jemedali, ni mwanajeshi. Unanielewa vizuri mpaka hapo?
Ndio.
Anasema dhahabu na fedha vyote ni mali ya nani? Ya Bwana. Sasa tunapokana kuingia kwenye Furaha Festival, umeshanielewa, kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 5 kitaeleweka. Kitaeleweka. Mimi technical umeshanielewa, niko vizuri na najua kwamba naingia kwenye haya mashindano. It's not my first time.
Sasa unawaambia nini wanasumbawanga kiujumla ambao sasa hivi wanakutazama kufika tarehe 5?
Bodaboda kwanza wote wakae wajitokeze kwa wingi. Alafu na sio bodaboda tu, hata na bajaji wakae wajitokeze kwa wingi. Kwa sababu hapa tuna reflector ambapo sasa hapa tunajua kabisa tunapokaa na kuelekea kwenye tukio la mkutano inatakiwa wakae wasafirishe abiria, si ndio, kwa usalama zaidi.
Sawa sawa. Okay.
Na wale abiria lazima tuwape reflector.
Sawa sawa.
Sijui nimekaa nimeeleweka vizuri.
Okay.
Inatakiwa wakae wapewe reflector ambazo hizo reflector tunawapa wale ambao tunajua kabisa watu wanakaa wanatoa huduma, lakini Hii milioni ya kwetu.
Mimi naitwa Yusto Mwenda, mwakilishi wa waandishi wa habari.
Waandishi wa habari tumeambiwa pia kwamba na sisi pale tutavaa jezi uwanjani na tutalisakata.
Kama unavyoona hapa nimeshashika vitendea kazi na kazi inayotupeleka pale ni kupambana na ushindi huu, na uhakika ni wa kwetu kwa sababu kocha kwa mipango yake ambayo anatupa kila siku, tunaona tumeshinda mechi mbili mfululizo. Mechi ya kwanza tumeshinda 4, mechi ya pili tumeshinda 9. Kwa hiyo sasa sijui tutashinda ngapi, lakini ni mipango ya kocha na mpira unatakiwa utembee. Cha msingi ni kwamba watu wajitokeze uwanjani Mandela wajae, kwa sababu hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Na michezo ni burudani, michezo ni afya, unaweza kaja ukajifunza kitu. Leo hujawahi kumuona labda Isto akicheza mpira Mandela, ukaja ukaniona na tukatengeneza dili zingine zikaendelea. Kwa hiyo cha msingi watu wajae, wawe kwa wingi pale Mandela.
Robert Peter Mkiwa ni kochi wa timu ya Bajaji FC.
Kocha wa timu wa bajaji. Bajaji ni watu wengi sana. Mmejipanga vipi kuhakikisha pia ushindi unakuwa mikononi mwenu siku ya tarehe kuanzia tarehe 5?
Mimi kama kochi nadhani timu yangu iko vizuri na nategemea mimi ndo nitakuwa bingwa kwenye mashindano haya.
Hamna neno lingine. Yaani wewe ndo na wewe ndo bingwa.
coach Ndo bingwa wa mashindano haya.
Unatumia mbinu gani kuhakikisha ndugu rafiki zako na wafanyakazi wenzio, unamaanisha bajaji, wanafika katika viwanja vya Nelson Mandela?
Kwanza tutagawa reflector, lakini pia kwa title ya timu ya bajaji nadhani watu watakuja wengi sana. Bajaji zitachafuka Mandela mle ndani. Watu watajaa sana Mandela kwa sababu bajaji tuko wengi mno. Kwa hiyo tukihamasishana pale nadhani Mandela kutakuwa kutoshi pale.
Unaambia nini Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawaambia waje kwa wingi sana Mandela, waje support timu yao ya bajaji iweze kufanya vizuri.
Mimi naitwa Peter Ngasa, ni mwakilishi wa S.O.S Adventure kwa ajili ya hii festival hapa Sumbawanga.
Tunashukuru sana kutuletea burudani ndani ya mkoa wetu wa Rukwa, lakini kuna michezo itafanyika pale, na tuambie mshindi ambaye atakuwa wa kwanza na wa pili na wa mwisho, lakini pia tuambie kuhusu itachezwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, ili Watanzania pia wafahamu kuhusu hili.
Hii bonanza hiyo ndio sisi tunaita ni bonanza furaha, ni bonanza furaha. Tutafanya tarehe 23 Alhamisi. Mechi zitachezwa pale, mechi tatu za kwanza, alafu mechi nyingine za mwisho zitachezwa siku ya Jumamosi
ambayo itakuwa tarehe 25.
25. Kwa hiyo mechi zitaanza saa 9 kamili Mechi ni dakika 30 30.
mchana.
Yeah. Kwa hiyo mechi zitachezwa kama mzunguko, kila mtu atacheza na mwenzake. Mshindi ni yule ambaye atakuwa na pointi nyingi ndio atapatikana mshindi. Kwa hiyo mechi zitaisha siku ya Jumamosi. And then mshindi atakayepatikana kuna zawadi ya milioni 1 na mshindi wa pili atakuwa 500,000. Pia atapata kombe mshindi wa kwanza na pili, afu na medali. Na kuna mshindi wa mfungaji bora, kuna atapata zawadi yake na goalkeeper bora. Mimi naomba tuwaje tuangalie burudani na burudani hiyo tumeweka kwa ajili ya kupromote mkutano wetu wa Furaha Festival ambao utafanyika tarehe 5 mpaka tarehe 9 mwezi wa 6 hapo Nelson Mandela uwanjani. Kwa hiyo watakuta burudani zitakuwa nyingi, kwa hiyo tunaomba wafike kwa wingi ili wapate kupata information zaidi kuhusu mkutano wa tarehe 5 mpaka 9.
Okay.
Yeah.
Mbali na burudani za michezo nazungumzia, kutakuwa na burudani zingine zozote?
Burudani nyingine tutazibuni pale pale kwa sababu ukiwa wana michezo kuna vitu vingi vitafanyika pale pale. Kwa sababu ni bonanza ya muda mrefu kuanzia saa 9 mpaka saa 12 ni masaa 3 4. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaweza tukavibuni tukafanya pale pale. Lakini kitu kikubwa zaidi itakuwa ni burudani ya mpira wa miguu, ambao tunaamini mpira wa miguu unakutanisha watu wengi sana na watu wengi wako wanapenda kuona burudani. Ni kitu ambacho hakitokei mara kwa mara hapa Sumbawanga.
Kuhusu nimesikia kuna msanii hapa, mbona kama unaparuka hivi au ni tetesi tu za mitaani?
Msanii atakayekuwepo kwenye festival sisi nani, kuna Rose Muhando, Boazi Danken, Jila Ulikanda, kina Miriam Mauki Ukindo.
Okay.
Watakuwepo kwenye nani kuburudisha kwenye tamasha.
Hapo ndo nilikuwa napasubiria.
Kwenye tamasha kwenye kutakuwa kuna ni tamasha kubwa ambalo halijawahi kutokea hapa. Kwanza stage yenyewe ni kubwa, si kama ishawahi kuonekana.
Sound ya kutosha.
Sound kubwa ya kutosha. Kwa hiyo burudani zitaanzia saa 9, hata burudani za festival zitaanzia saa 9 mpaka saa 3 usiku.
Nashukuru sana bwana. Mimi nikutakia maandalizi mema.
Asante, amina.
Asante sana bwana. Kama ulivyosikia, nilichokuwa nasubiria mtaani ni skendo kubwa sana kwamba atakuwepo sui Rose Muhando, wanazungumzia sana Boazi Danken. Sasa tumepata uhakika kutoka kwa mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye maandalizi makubwa. Sasa mimi nadhani cha kufanya ni kujipanga tu. Watu wengi hatumfahamu Boazi Danken, tunamsikilizaga tu, tunamuonaga tu kwenye mastage, lakini siku hiyo atakuwa live kabisa. Lakini wenzangu na mimi ambao tunapenda burudani za michezo, nazungumzia kuanzia tarehe 23, 25 hapo pale Nelson Mandela patakuwa patoshi.
Noma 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 sana. E bwana, sasa sijui umejipanga vipi wewe mwananchi wa Sumbawanga pamoja na wazungumzia ambao watashiriki ile bonanza ambayo itachezwa pale viwanjani, burudani lakini michezo pia. Nazungumzia wanangu wa bodaboda, wanangu wa bajaji pia ambao watashiriki katika bonanza ambalo litachezwa pale viwanjani. Lakini pia kwa wale wote wenye matatizo mbalimbali pia siku ya tarehe 5, tarehe 9 tutakuwa tuko pale viwanjani ambao tutaambatana na mwinjilisti huyo ambaye atakuwa anahubiri ndani ya viwanja, au sio bana? Sasa hii inaitwa Ushuani Media ambayo pia itaambatana na kongamano hili mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha matukio yote unayapata kutoka pale viwanjani. Itakuwa ni vizuri zaidi pale ambapo utaendelea kusubscribe na kushare na kulike kila ambacho utakuwa unakiona kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini bila kusahau Instagram, TikTok, Facebook, tunafahamika hivyo kama Ushuani Media. Mimi naitwa Daniel Mwasajone, niwatakie utazamaji mwema, lakini pia baadaye baadaye naenda kupiga story na wanangu wa bajaji na wanangu wa bodaboda na wengine wote ambao watashiriki. Jipange huko mtaani, kakishua tunatimba. Bra.